Binadamu hatagi mayai, lakini binadamu akiona yai bovu lazima aseme kwamba hili hapa ni bovu. Lakini binadamu hatagi mayai, ila akiona yai bovu lazima aseme kwamba hili hapa ni bovu. Kuona itilafu hahitaji kuwa na uzoefu. Kuona makosa mapungufu hahitaji kujua sana kile kitu. Unaweza kuwa hujui kitu fulani lakini bado ukaona mapungufu, ukaona itilafu. Ni kwamba unaweza kuwa hujui sana habari za siasa, hujui sana habari za uongozi, lakini bado ukawa na uwezo wa kuona itilafu katika siasa, katika uongozi, katika kanisa, katika jumuiya, katika kundi la watu. Tumeumbwa hivyo. Ni kama swala la kutambua kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume. Hahitaji kumwambia kwamba vua nguo. Tumeumbwa na uwezo huo. Ndio maana nimesema kwamba binadamu hatagi mayai, lakini akiona yeye bovu lazima aseme kwamba hili hapa ni bovu. Hata bachela anaweza akakushauri mwanandoa na ushauri wake ukajenga. Mwalimu wa Donald Trump hakuwahi kuwa rais wa nchi yoyote ile, lakini alimshauri mwanafunzi, hatimaye akaja kuwa rais. Padri haruhusiwi kuoa, lakini bado anaweza kuwa mshauri wa ndoa. Hivyo ni kwamba popote panaweza pakatoka neno la kuendeleza, hata kama huyo mtu hana uzoefu. Tumeumbwa hivyo. Binadamu hatagi mayai, lakini akiona yeye bovu lazima aseme kwamba hili hapa ni bovu, pamoja na kwamba binadamu hatagi.